Na pia katika kujiingiza ulingo wa bodaboda. Mmoja wao akiwa ni Mercy Njeri, mkazi wa Kangemi, ambaye amekuwa mwendeshaji bodaboda kwa miaka mingi sana, na mwanahabari wetu David Muthoka alikutana na mhudumu huyu na anatuletea taarifa ifuatayo.
Sekta ya bodaboda ni mojawapo ya sekta nchini ambazo kwa miaka na mikaka zimetwaliwa na jinsia ya kiume kutokana na itikadi za kijamii. Lakini katika miaka ya hivi karibuni, kama ilivyo na chururu si ndondondo, wanawake pia wameonekana kuvizia sekta hii. Mmoja wao akiwa ni Mercy Njeri, mkazi wa Kangemi, mwenye umri wa miaka 21 tu, na leo hii tumejitwika jukumu la kutaka kuielewa safari yake kama mwanabodaboda. Jua linapochomoza, Mercy Njeri, mkazi wa mtaa wa Kangemi jijini Nairobi, anajiandaa kuianza kazi yake ya kila siku kama mwanabodaboda. Kazi anayoifanya siyo ya kawaida kwa wanawake nchini. Takwimu zinaashiria kati ya wanabodaboda milioni 1.4 nchini, idadi ya wanabodaboda wanawake ni chache mno. Lakini licha ya kijibaridi kikali na mvua ya rasharasha inayoshuhudiwa hapa tunapokutana na Njeri, mama huyu wa mtoto mmoja anaonekana kujifunga kibwebwe kwenda kujichumia riziki. Pindi pikipiki yake inapoguruma ni ishara ya Njeri kuianza siku nyingine miongoni mwa mamia ya wanabodaboda katika mtaa huu wa Kangemi.
Nilianza 2017 ndio nilianza kazi ya bodaboda, but officially ile kuingia kwa barabara na kubeba watu ni 2018.
Lakini hali hii tete ya anga ni mojawapo tu ya changamoto anazokumbana nazo Njeri mwenye umri wa miaka 21. Utovu wa usalama barabarani umekuwa chanzo cha ajali nyingi nchini, huku Njeri akilazimika kuishi na hofu ya huenda akawa mhasiriwa wa ajali siku moja. Vilevile kumekuwepo na kasumba kuwa wanabodaboda wanawake hawana uwezo sawa na wanabodaboda wa kiume.
At first ilikuwa bit slow sababu kila mtu ako guy, huyu ni mama, mimi siwezi bebwa na msichana, anaweza kaa, anaweza enda aliangushe huko mbele.
Ni kasumba ambayo familia ya Njeri inakiri kuwahi kushikilia Njeri alipoanza kuchumia riziki yake kupitia bodaboda miaka 3 iliyopita. Hata hivyo, mtazamo huo umeonekana kufifia katika siku za hivi karibuni.
At first sikuwa, I wasn't for the idea hata kabisa kabisa kabisa, cause hata akikuja niambia ananibeba nilikuwa namrudisha, namwambia hapana, mimi ndiye anitafutie mbaba.
Nilikuwa nasikia tu watu wakisema ya kwamba yeye huwa anaendesha pikipiki, lakini ile tu ni sikushtuka. Ile nilimwambia kwamba ajichunge na wale ile vile pikipiki huwa na vile zinachukuliwa.
Nimeona amekuwa na bidii, anafanya kazi, anakuwa na pesa, mtoto wake anapata cha kukula.
Njeri anatueleza ipo sababu ya kutabasamu mwishoni mwa siku licha ya changamoto anazokumbana nazo. Kwa siku yeye hupata faida ya takriban shilingi 500.
Tuseme by the course of this year ama next year nitakuwa nimefikisha ya kununua boda pikipiki yangu.
Ombi lake kwa wanawake wengine ni wajiunge na sekta hii ili kufutilia mbali kasumba inayowaandama wanabodaboda wanawake.
Wewe jitokeze ndio ufanye biashara yako, bora as long as by jioni uko na kakitu yenye unajiwekea kwa mfuko.
Na huku akikiri kwamba huenda hili likachukua muda, anatueleza kuwa hana budi kujitwika moyo wa chuma. Hapa anapata mteja wake wa kwanza asubuhi hii na analazimika kutuaga. Siku yake hatimaye imeng'oa nanga vikamilifu. David Muthoka, TV47, Nairobi.
Na kwengineko, kizaazaa kilizuka.